Oa, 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 oa bro. Oa bro. Oa bro. Oa, oa. Oa. Ada shida nini? Eh? Haya. Pole eti, pole, pole, pole. Shida nini eti?
Alikuwa anataka kunibaka.
Eh, eh. Ah, jana. Dada pole, haya, nyamaza, nyamaza. Nyumbani wapi?
Uko hivi
Ah, pole nikusindikize eti.
Haya,
Haya, nyamaza, nyamaza.
Ah, nesi naye. Piga kamba basi. I see. Shit. See. Ah, naye. Ah, bado anizingua tu. Sasa funge.
Hasi.
Naam baba.
Hasi.
Naam.
Vipi? Dada yako Siwema bado hajafika?
Bado.
Umeenda wapi?
Umeenda shule, bado hajatoka shule.
Umetoka shule saa ngapi?
Saa 11.
Ukamwacha anafanyaje?
Sijajua kwa sababu alikuwa na mwalimu ofisini.
Alikuwa na mwalimu ofisini?
Eh.
Au ameachiwa kipindi?
Sijajua hapo sasa, labda tuendelee kumsubiria, atakuja tu muda si mrefu.
Haya, akija mwambie anione na shida naye.
Haya.
Sawa?
Nitamwambia. Si. Ah, naye. Ah, bado anizingua tu. Sasa funge. Na tena anayegonga kwa dada yangu Siwema anatoka shule, ngoja nikamwangalie. Karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante. Wazazi wako hapo?
Wapo, ila kuna baba tu, mama yupo.
Ah. Sasa kuna dadako huyu hapa hivi.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Siwema. Siwema.
Sikia.
Anapatwa na nini?
Babako yupo? Maana ana shida naye.
Eh, yumo ndani.
Mwambie, mwambie yeye. Ongea.
Baba. Baba.
Nakuja.
Anakuja.
Ah, sawa, sawa.
Hansi, kuna shida gani?
Kuna mtu hapa amemleta Siwema.
Umemleta Siwema?
Eh.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Hebu nionane naye. Yuko wapi?
Habari.
Salama, haujambo?
Sijambo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samisa.
Naitwa Samisa.
Eh.
Unatokea wapi?
Mtaa hapo hivi Kilimani hapo.
Mtaa wa Kilimani pale chini. Ah, niambie.
Sasa nimemkuta mwanao kwenye mazingira ya kutatanisha.
Mazingira ya kutatanisha.
Eh.
Sehemu gani hapo?
Kilimani pale hivi alikuwa na wahuni, yani wanataka sijui kumfanyia kitendo gani.
Wahuni.
Eh.
Wakakimbia au?
Kwa bahati nzuri nimekuta ndo nimefika na mimi hapo.
Kwa bahati nzuri ukakuta nawe umefika hapo.
Eh. Unaona, wanataka kumfanyia kitendo kisicho kizuri.
Ah, asante sana. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Samisa.
Mimi naitwa Thomas.
Thomas.
Eh. Huyu ni mtoto wangu.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Mwanangu, karibu nyumbani.
Lakini ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Hata ukimwangalia mwanao.
Yaani nikimwangalia.
Eh. Yaani
Siwema mwanangu. Siwema. Una shida gani? Siwema. Una shida gani mwanangu? Una shida gani?
Hamna.
Mbona unalia sasa? Hmm? Siwema, acha kulia. Naam. Haya, karibu, tupo nyumbani. Haya, tupo nyumbani. Asante sana. Haya, Siwema mwanangu, twende ndani tukazungumze, ukaniambie shida gani? Siwema mwanangu.
Abeba.
Na viatu viko wapi?
Viko kwenye begi.
Viko kwenye begi? Pole sana mwanangu. Sasa tupumzike hapa, mtoto wangu.
Haya.
Tupumzike sasa hapa mwanangu.
Haya.
Akuandalia kakako chakula. Hansi, mwandalie dadako chakula. Ana njaa hapa, haraka haraka mtengenezee. Haya, tulia sasa, naandika kakako akuandalia chakula eti.
Haya.
Da. Hivi Machalo kweli alikuwa ananiambia cha kweli eti? Ah, ule mtaa kweli una wauni ule. Inabidi hapa nimtafute maana ujuaji muda mwingine unaponza kweli. Watoto wa watu kweli. Ah, si. Tafute tujue cha kufanya. Hata kuripoti tunaripoti. Tafadhali. Nimemuona huyo hapa. Ah, Machalo. Nimekuona bana. Nilikuwa nakutafuta.
Sema shida yako kijana.
Unajua nini? Ile jambo kweli ni kweli la ukweli.
Lipi tena?
Kuhusu wale vijana wale.
Si nikwambia ukakataa.
Ah, nilikuwa siamini.
Sasa hivi umeamini.
Ule mtaa wetu ule. Nimeamini kweli wauni wapo pale.
Wamekupata au umewashuhudia wanamfanyia mtu?
Nimewashuhudia. Yaani mwanafunzi anatoka shule. Sawa. Alafu nilikuwa si nipo kwenye maharakati harakati ya kuondoka nenda nyumbani hivi.
Kwa hiyo msichana huyo ukamwacha tu?
Hamna. Bahati nzuri nilimsaidia kwa sababu yule kijana sijui vibaka sijui wauni alivyoniona hivi akimbia basi.
Sasa nilikwambia huko unabisha au mtaa bado sijui nini, nilikwambia kuna vijana ishakuwa wauni wengi wa kutosha. Vibaka humo wa kutosha.
I see. Kwa hebu tuchakache haraka haraka hapo tunafanyaje? Kwa kweli.
Hapa tuwa tusaidie mtaa. Unajua vijana wanataka kutupoteza sana. Yaani tayari washapotea. Mpaka hapo washapotea. Yaani mimi kwa haraka haraka twende polisi, kwa maana vijana tu yani wakishafeli shule tayari wanaanza kujifikiria tufanyeje, wanashindwa tufanye nini, tayari wanaingia kwenye vitu vya ajabu ajabu.
Na wanavuta bangi.
Sasa hapo ndio hilo ndio tatizo.
Yaani wanaacha shule wanakimbilia mtaani, kazi hakuna mtaani, wanaanza kuvuta bangi.
Hata kazi ikiwepo, yani mtu akishafeli tu ana ile idea kichwani kwamba kwa sababu nimefeli kitu, ngoja niangalie kitu kingine hiki hapa nifanye kiniwezeshe, ndo anaingia huko. Sasa cha kufanya Wewe tafuta siku Twende tukaripoti, au sasa hivi tutoke sasa hivi twende.
Ndio. Ndio. Hata sasa hivi maana yule si wale vijana wale. Hata sasa hivi Machalo, mimi nakushauri sasa hivi twende.
Ah, twende sasa hivi kweli, hebu twende.
Twende sasa hivi.